Wasiwasi umetanda katika mji wa Limuru baada ya wakazi kupata kidole cha binadamu kimefungwa pamoja na nyama ya kusagwa na kutupwa katika pipa la taka mjini humo. Wakazi na wafanyabiashara wanasema walimuona aliyetupa kijikaratasi hicho ila hawakumfahamu kwani alitoweka mara moja. Sasa wanaomba serikali kupitia idara ya DCI kufanya uchunguzi ili kubaini kilichotendeka hadi kidole kile kikatupwa katika pipa hilo na vilevile kujua mwenye kidole hicho.
Kidole hiki kilikuwa kimefungwa kwenye karatasi, na katika hilo karatasi pia kulikuwa na nyama ambayo imesiagwa ambayo ilikuwa imetupwa hapa. Mbwa wakawa wanaila ile nyama. So katika hiyo harakati ndio watu waliweza kukiona kidole kile.
Watu wa Limuru wanasema wote ambao walimuona hawamjui juu alikuja tu mgeni, na mkono mmoja ulikuwa umebeba hii na huyo mkono mwingine alikuwa amebeba chips, so alikuwa akiendelea kukula. So aliporusha ile, watu wakafikiria ametoka maybe kwa hoteli amenunua nyama na chips, sasa anaendelea nini kukula.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amezitaka hospitali zote za kaunti kutekeleza maonyesho ya uwazi katika sehemu